Wananchi wa hapo walikuwa wakiuza samaki kwenye banda ambalo likinyesha mvua wanaroa, likiwa na jua wanapata jua. Na mbaya zaidi, katika eneo lile hakukuwa na choo chochote cha kujihifadhia, ilibidi lazima wakitaka kwenda chooni waende kwa majirani. Sisi tukiwa katika madaraka tutaendelea kuwaombea maendeleo wananchi wa jimbo lote la Mfenesini na bila kubagua chama cha mwananchi yoyote ambaye yupo katika jimbo hili, tutashirikiana naye katika shughuli za maendeleo.
Kina mama na kina baba, leo mmetengeneza hadithi nzuri hapa kwa vizazi vyetu vya baadaye. Hongereni sana. Tuseme tu kama serikali kwa ngazi ya wizara na mkoa na wilaya na manispaa zetu, tutaendelea kuwaunga mkono kwa kadiri ya vile tutakavyoona hapa tunakwenda kuhakikisha wananchi tukifika 25 mambo yamekaa vizuri kwa asilimia zote.
Tunatoa ahadi kwamba tutawasimamia na kuwashughulikia vizuri wajasiriamali katika sekta zote za usafi pamoja na kufanya biashara zao vizuri na kuwatengea fungu maalumu kwa ajili ya mitaji yao kama ilivyoelezwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi.